Mimi kwanza niseme, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Vile vile mimi niseme jambo kutoka moyoni mwangu. Yaani hakuna kitu ambacho kilichonikera katika moyo wangu ambapo nilipofungwa goli 3 na Tabora 3-1.
3-1.
Kwa kweli ile mechi iliniumiza sana kichwa na niliumia sana. Sikulala kabisa hata ndani. Nikajiuliza hivi Tabora kweli wakunifunga mimi?
Ndugu yako Frank Yanga alisahau gari kama unakumbuka.
Nakwambiaje? Kwanza mimi nasema kuna kitu yani kama Mungu sijui nini anachonivuta. Ile mechi mimi sikuja uwanjani kwa kweli.
Acha bwana.
Nilikuwa kwenye kibanda umiza. Na banda umiza nilivyokaa kwamba nilikaa sikuvaa jezi. Nimevaa tu fulana kawaida. Lakini hapana niko hivi clear.
Vitu vyako uko vipiga vya masisi. Sawa, kawaida.
Lakini kuna maneno ambayo nilikuwa napata maneno ya mashabiki pembeni. Yaani nilifikia hatua nikasema jamani mpira kweli mpira ni ibilisi kubwa.
Okay.
Niliinua kofi nilimpiga yule jamaa, yani mpaka leo najiuliza mara mbili, kwa nini nilimpiga?
Kwa nini?
Kwa sababu kile kitendo cha kuniambia hii Yanga au nini, kwa kweli iliniuma sana. Niliumia kupitiliza. Sasa watu wa Tabora nawaambia na nawahakikishia. Yaani ardhi na pakukanyaga kesho Mungu akituweka uhai tunapoanza safari, uje tayari hapa tumeacha kilio kikubwa.
Mmeacha?
Kilio kikubwa na kilio hicho atakachokipata Tabora. Na mimi nataka kwamba andike kwanza mabango yake aweke kabisa stendi mzima.
Ajiulize maswali. Ya.
Aseme bwana nina goli 5 nimefungwa na Yanga.
Ajiulize maswali mengi.
Kwa sababu ni goli 5, sio zaidi.
Yaani huyu Nasoro amekwambia mbili, hizi sio mbili. Sababu mimi nikisema nimfunge goli 2, yani ni bado.
Mbili hao watakuwa
Bado.
Yani itakuwa kama sio tayari ametufunga wao.
wametufunga wao mbili.
Kocha msingi huyu apige kuanzia goli 5. Na Yanga uwezo wa kumpiga mtu goli 5 Tabora uwezo upo. Uwezo upo. Sisi kule tuliona kuna matabaka fulani tuliyaona, na ndio maana hatutaki kuzungumza kuongea.
Matabaka alikuwa mshayaona.
Matabaka tuliona mengi. Wewe Tabora kutufunga sisi goli 3.
Awamu hii sasa tunaiona.
Sasa huku tumekuja kulipiza kisasi.
Na wanasema walimfukuzisha kocha wenu.
Na huyo mkuu wa mkoa wao anaozungumza maneno analopoka, utafikiri kazaliwa juzi kama kazaliwa njiti. Yule kana na sio atakuwa kazaliwa njiti. Maana atamka vitu ambavyo hajitambui na haelewi kwamba je, Yanga ana kisasi na mimi au ana. Hilo unatakiwa ujiulize. Ukijiuliza hapo tukipata jibu hilo tu, wewe unatakiwa uwe mstaarabu.
Wewe uko na jeuri.
Umeelewa?
Okay.
Wewe unatakiwa uwe mstaarabu. Sasa yeye kama kazungumza hivyo, hapa hadi wale wachezaji milioni 60. Yeye atoe milioni 60, atoe milioni 200, kipigo cha goli 5 kitamhusu.
Kaweka
Alafu sisi tunapoanza safari kuondoka kesho asubuhi, kabla hatujaondoka, tunafika kwa mkuu wa mkoa. Tunaambiwa umeona kipigo hiki, tunakuandikia bango lako, tunakuachia na sisi tunatembea zetu.
Vipi maneno ya msemaji wao? Tina Mwagawa.
Msemaji, yule msemaji unajua siku zote wanawake kwanza hawana nani kolomelo.
Kolomeo.
Yaani yule anazungumza alimradi alinde kibarua chake. Ile ni pesa tu ambaye ajilindie na ajilindie brand yake. Umeelewa? Yule hata sasa, yule analopoka lopoka tu ovyo. Kakaa kazi ya kulopoka lopoka. Unajua baki ifika tu mtu kama KMC amekutoa, ina maana amekuona kabisa wewe au vizungumzi vitu kwenye ponti.
Okay.
Sababu yeye kila kikaa kukicha tu akiwaza anaiwaza Yanga.
Ha?
Yani anashindwa kujiwaza hata maisha yake au familia yake, anaiwaza Yanga ili maji apate brand kupitia kwa Yanga. Sasa ile brand yake anataka kupitia kwetu sisi, sisi tunamzalilisha leo hapa. Na yule tutambeba, tutampeleka Dar es Salaam, tutamtia kwenye gari yetu ya Yanga fahari yetu, tutakimbia naye, tunaondoka naye. Tunakwambia sasa umeona kipigo ulichokipata hapa kitakatifu, ikizungumza na hiki.
Eh bana.
Na yule asikukimbieni.
Asikimbie.
Yaani kipigo atakachokipata, mimi nikimuona tu mlangoni mimi namzuia.
Akimaliza bana subiri waandishi wa habari.
Haki ya Mungu mimi nakwambia namzuia. Namwambia dada zungumza hapa kipigo ulichokipata hapa ndio utuambie. Sio wewe unazungumza zungumza vitu ambavyo hauna kolomeo. Sasa tuambie, je, hiki kipigo ulichokipata hapa ukizungumza na kile kipigo ambacho tulichokipata sisi kinakuwa vipi? Akae azungumze, asikimbie nasi akimbieni.
Ha?
Yule dada asiwakimbieni kabisa na asikimbie yule msemaji wao ovyo. Ule mtapatapa tu hamna anachokiongea kieleweki.
Maki, mpira tunajua una matokeo matatu Maki.
Yaani leo hamna matatu.
Pengine ikitanganyika itakuwaje Maki?
Mimi sina mpira matokeo matatu wala mawili.
Yaani leo hamna matatu leo.
Tokeo langu nilokuja nalo ni tokeo hili moja.
Hili moja moja tu.
Tokeo hili moja. Leo nahitaji ushindi, tena ushindi nitakayopata leo ni ushindi mnono. Na nishaambia watu wa Dar es Salaam wajazane kwenye mabando waangalie ushindi wa leo Yanga atavyompiga mtu ni kipigo kitakatifu. Mimi nakwambia, wallahi nakwambia.
Sio matokeo matatu.
Sina matokeo matatu ya mpira mawili. Tokeo moja kwamba ni ushindi leo nishinde.
Moja tu kwamba leo ni ushindi.